Mshindi wa tano katika mashindano yetu ya leo ya wanawake makubwa duniani ni kijana Sumaya Shuaib Uthman kutoka Tanzania aliyepata 93.10.
المركز الرابع عائشة عبد الله سالم من زنجبار.
Mshindi wa nne ni kijana Aisha Abdallah Salim kutoka Zanzibar, amepata 93.30. Tunarudia tena, Mheshimiwa Rais, Mufti pamoja na Sheikh Isa, natija za leo, matokeo ya leo, mshindi wa tano ni Sumaya Shuaib Uthman kutoka Tanzania na mshindi wa nne ni Aisha Abdallah Salim kutoka Zanzibar.
المركز الثالث سندس سعيد محمد من الأردن.
Mshindi wa tatu ni kijana Sudes Said Muhammad kutoka Jordan.
المركز الثاني نورة محمد أحمد من الولايات المتحدة الأمريكية.
Mshindi wa pili ni kijana Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani, amepata alama 96.5. Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani.
أما المركز الأول فقد كان من نصيب المتسابقة من دولة الجزائر أمينة يخلف.
Mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya leo ni kijana Amina Yakhlaf kutoka Algeria aliyepata alama 96.6. Amina Yakhlaf kutoka Algeria, alama 96.6. Shukran wa jazakumullahu khair wal afwa minkum.
Kwa mara nyingine tena tunawakumbusha zoezi la ugawaji zawadi litaongozwa na Mheshimiwa Rais akisindikizwa na Mheshimiwa Mufti pamoja na Katibu Mkuu wa Rabita na Mama Shamim Khan. Kwa hiyo wale wengine ambao hakuwataja katika listi hii tunaweza kusogea tu kwa ajili ya kuwapa nafasi wazee wetu hawa, kwa sababu ya eneo letu na kwa sababu ya utaratibu ambao tunaelekezwa na watu wa itifaki, basi ni vyema tukalifuata hili, na tunawashukuru sana na tunaomba radhi. Asanteni. Na viongozi wote ambao wameshuka katika waheshimiwa mawaziri, mabalozi na viongozi wengine walioambatana na msafara huu, tutakuwa na picha ya pamoja mara tu baada ya zoezi la ugawaji wa zawadi. Kutakuwa na picha maalumu ya viongozi ikiwa ni miongoni mwa picha zitakazopigwa baada ya zoezi la ugawaji wa zawadi. Tangazo jingine muhimu, wakati tukimwaga Mheshimiwa Rais, tutabaki kwa ajili ya kumalizia zoezi la ugawaji wa zawadi zilizobaki. Tuna pikipiki 5, tuna bajaji 5 ambazo hizi pia zinabidi zipatikane washindi, lakini pia Ibn Batuta ambao hawa wanashughulika na kusafirisha mahujaji na umra wametoa zawadi ya tiketi 2 za umra kwa washiriki wawili wa Kitanzania aliwakilisha Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kuomba wakabidhi watoto wako hawa zawadi. Mshindi wa 5 ni mwenyeji Mtanzania ambaye ametutoa kimasomaso, Sumaiya Shuaib Othman ambaye amepata alama 93.10. Sumaiya, sogea kwa mama yetu kwa ajili ya kupokea zawadi. Takbir. Mashaallah. Mheshimiwa Rais, nikumbushe kwamba pamoja na zawadi hiyo ya hundi ya fedha, lakini pia ana tiketi ya umra. Atakwenda umra ikiwa ni zawadi kutoka taasisi ya Ibn Batuta. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Hii ni tangazo na zawadi pia mama atapewa. Mshindi wa 4 anayetokea Zanzibar, Aisha Abdallah Salim. Mshindi wa 4 kutoka Zanzibar akiwa na alama 93.30. Mama picha kama ataweza akamkabidhi pamoja na mgeni wetu kwa vizuri. Kuna karatasi pale. Mshindi wa tatu kutoka Jordan, Jordan Sundus Said Muhammad ambaye amepata alama 96.2. Sundus Said Muhammad kutoka Jordan 96.2. Mshindi wa pili kutoka nchini Marekani, Nura Muhammad Ahmad. Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani akiwa na alama 96.5. Na mshindi wa kwanza wa mashindano haya ya kwanza anatokea nchini Algeria, Amina Mkhallaf ambaye anatoka Algeria akiwa amejikusanyia jumla ya alama 96.6. Kutoka Algeria ni mshindi wa mashindano haya.
Washindi watano, niombe kamati ya washiriki wawalete washindi watano wote kwa ajili ya picha ya pamoja na Mheshimiwa Rais na meza kuu. Lakini pia waandaliwe washiriki wote waliobaki. Kutakuwa na picha ya pamoja washiriki wote 11 walioshindana. Washindi watano, na naomba washiriki sita waliobaki wasogee kwa ajili ya kuongezeka katika picha.